Mwenyekiti siku moja nishawahi kumuuliza, sasa huyu bwana amezuia ardhi za watu, hatufanyi maendeleo yote, na tukitaka kuuza mnasema kwamba mna hela za masuti. Sasa huyu masuti haonekani na wala halipi pesa, tunafanyaje hapa?
Sasa nimelikumbuka hili swala. Swala wananchi mlishalalamika. Mimi nimefanya mikutano kuhusu swala mara hizi mbili, ndo sasa nimelijua. Si yule mchungaji yule, mimi nikamwambia mchungaji, wale watu ambao ameisha walipa abaki na eneo, watu ambao hawajawalipa mchungaji arudishe maeneo. Mnakumbuka? Usipige makofi. Mchungaji akaja akaonana na watu akawaambiaje, wale watu ambao sijawalipa bado najichanga changa, DC amenielekeza nirudishe maeneo. Wananchi hapa kijijini zaidi ya wananchi 40 wakasema maeneo tuliyouza ni ya kwetu, DC anamhusu nini? Nina ushahidi, nina ushahidi. Maeneo tuliyouza ni ya kwetu, hatujauza maeneo ya serikali. Sisi mchungaji tunaendelea kusubiria. Mnanielewa? Na mimi nilikuwa nataka kumkamata mchungaji. Tatizo lenu ndugu zangu Wazaramo, mimi siku zote huwa nawaambia hamna msimamo. Wachache wakasema hatulipe, wachache wakasema haturudishi, tunasubiria. Sasa limeenda limeenda tena, sasa hivi mnalalamikia serikali. Hili swala lilikuwa linaisha mwezi wa pili wa tatu kama sikosei, lilikuwa linaisha, na nikambana yule mchungaji akaja mpaka na maaskofu, nikasema umechukua eneo la wananchi, umewatapeli kwa muda hivi. Ni heka ngapi jumla? Heka nyingi sana. Sasa leo tena mnarudi mnasema yule bwana maeneo la babu la shangazi. Sasa mimi nataka tukubaliane, ambao mnataka mchungaji arudishe maeneo yenu ili msinigeuke tena serikali, andikeni barua na msaini, mseme yahusu maombi ya kusaidiwa yahusu kubatilisha kumkopesha au kumuuzia mchungaji maeneo yetu kwa mkuu wa wilaya. Andika pale, kama ni eneo la family, karatasi ya nyuma jazeni majina wote, jina lako kamili, namba ya NIDA kama namba ya mpiga kura, namba yako ya simu, weka sahihi, rate, ili niweke kwenye family, kwenye faili, kwa sababu itaonekana mimi ninamlazimisha mchungaji kurudisha maeneo, nyie hamtaki. Nilishawaambia wa ndugu zangu Wazaramo, maeneo haya ni mali. Mtu akija hapa na gari amekodi mjini 400,000, anakuja anawachukua, anawazungusha mjini, unakula kuku chipsi, anakununulia soda, anakupitisha pitisha humo, unamuona wa maana, kumbe tapeli, dalali mkubwa anakuja kwa tapeli. Unatoka huku unamsifia kuliko hata Mwenyezi Mungu. Ndio mko hapa, si tunaambizana ukweli, si kikao cha wazi. Mimi nawaambiaga siku zote, ninawaambia kwa sababu tunaona tumekaa pale kwenye ule wapi pale
Kwenye nani, kwenye mnada wa korosho pale.
mnada wa korosho pale, nimefanya pale mikutano miwili, nikamuita mchungaji aje, njoo, akaleta mwakilishi wangu, nikasema mwakilishi sikutaki, rudi. Mchungaji akaja akawaita watano, wawili, wangapi, mkaenda da. Wengine mkaanza kusema yule DC, maeneo ni yetu, DC yule bwana ana shida, ana shida sana yule DC, maeneo ni la kwangu, kwani la serikali? We mchungaji endelea, utakuwa unatulipa kidogo kidogo, hapo mnakunywa na soda, mnaniona DC boya, sina akili. Wengine mkadiriki mpaka kunikashifu. Watu wafupi wana shida sana. Ndio nawaambia Watu wafupi wana shida sana. Wengine mkaleta mambo ya kisiasa. Sawa, sisi watu wafupi tuna shida, lakini tuwa tunawaza haraka haraka, tunaona mbali, tunachukua maamuzi haraka. Mkanikataria. Ilikuwa mwezi wa 4 wa 3, leo mwezi wa 9. Mchungaji amewalipa hajawalipa?
Bado
Hajawalipa. Mnaanza sasa, mnaona shida za watu wafupi tuliokuwa washauri nyinyi. Mungekubali, mungekuwa mmesharudishiwa eneo lenu, ili na mimi sasa niwe nafasi yangu na wasaidizi wangu. Andikeni barua kwa kujikomiti, msai. Kama ni eneo la familia, andika na heka ngapi, msaini ili mlete. Bila hivyo mimi silishughulikie, kwa sababu nyie ni vigeugeu. Na Mzaramo akishaona hela tu anamkana mpaka ndugu yake. Jana tulikuwa mgogoro mmoja hapa Masaki, umedumu miaka 15. Mkienda kwenye akaunti yangu ya Instagram Petro Magoti mtaona wamekaa mahakamani miaka 13. Ndugu, ndugu, ndugu. Bibi anakana anasema ndugu wa mbali. Hakuna ndugu wa mbali, ndugu ni ndugu. Umeenda mahakamani miaka 12, kwenye kata miaka 3, 15 wanavutana. Huyu ana heka 2, huyu ana heka 1, anataka achukue zote. Tamaa. Mwanadamu lazima uwe na moyo wa kutosheka. Serikali inawapenda sana.
nimezaliwa hapa Chakenge na sasa ni mkazi wa Chakenge, lakini mwaka wa majuzi niliporudi hapa tukakuta tukaitwa hapa serikalini kila mtu mmoja mmoja kwamba kuna mhitaji, Mungu amembariki ugavi wa viwanja, wasiokuwa viwanja na nyumba wapate viwanja wajenge nyumba.
Ndio. Sawa. Sawa.
Tulifurahi sana Wanachakenge kwa sababu kijiji kinaweza kuwa mji baadaye. Lakini rais
Kwanza subiri, subiri. Aliyewaita ni nani?
aliyetuita ni ofisi yetu ya serikali ya kijiji ambaye hapa
Sikiliza kwanza. Ukisema nani amekuita, ukisema ofisi ya DC. Ofisi ya DC kuna dasi, mfano tu, kuna afisa tarafa, afisa tawala, kuna sekretari wa DC, kuna mtu wa masijara.
hapana.
Naomba unijibu tena.
Nashukuru.
Aliyewaita ni nani?
Labda nirejee tena nikuombe radhi kwanza.
Tuendelee hapo hapo.
Huenda hatukuitwa, ila tuliposikia kuna mteja wa kumuuzia ardhi agawe viwanja ili tupate makazi, tuwe wengi, tupate huduma kama hizo nyingine changamoto.
Kwa hiyo hamkuitwa.
Lakini mpaka leo ndio.
Subiri kwanza, taratibu, punguza moto.
Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo hamkuitwa.
Biashara hii ya uuzaji wa mashamba
Nisikilize basi, twende taratibu. Mimi nataka nipate statement nani na mbana. Mliitwa ama ulisikia ukaenda?
nikaenda kwa sababu mimi pia nina viongozi wangu ambao ni wazazi, mababa, mamama na mababu.
Ulisikia.
Nikichukulia mfano, kwa sababu hapo ni babu yangu mzaa mama,
Turudi kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kijiji, kwenye viwanja.
sawa, nashukuru. Lakini tulipouza hayo mashamba, kila mmoja kwa wakati wake, baadaye ikawa hii kama ya Wanachakenge,
Uje subiri kwanza, hujaweka statement vizuri. Umesema mliitwa kwenye ofisi ya kijiji, mkaambiwa kuna viwanja mjenge,
kuna mteja ananunua mashamba ili afanye ugavi wa viwanja kwa kuuza Savage Company Limited.
kuna mtu ananunua mashamba. Ehe.
Lakini mimi nina familia za kikeni na kiumeni hapa Chakenge. Babu yangu yule aliyenyanyuka ni babu mzaa mama kikeni kwangu, alimpa jukumu mjomba wangu kusimamia hilo, mimi nikiwa mwandishi karani wa familia ya kikeni. Lakini haipaswi Savage aliingia mpaka mashamba yangu ya kiumeni, naambiwa bwana, mashamba yako yanapimwa viwanja, wakati sikuwa na makubaliano ya mauzo. Haitoshi, nilifika ofisini, kwa nini mchungaji umeharibu shamba langu? Bila pasipo mimi kukutana na wewe ili tujadili, kwa sababu shamba la familia. Wewe hauuzi, hautaki kijiji kiwe mji. Nikamwambia mimi napenda sana kijiji kiwe mji, lakini kuna utaratibu maalum. Mimi sikuafiki bei yako ya milioni 3 wala familia yangu ya kiumeni. Familia ya kikeni imekubali 300,000. No, sio milioni 3, 300,000. Ila familia yangu ya kiumeni haijafiki kuuziana na wewe yale mashamba. Bwana Tozo hauzi kabisa. Nikamwambia pesa ndo mahitaji makuu ya kufanya uboreshaji wa maendeleo. Nikamwelekeza
Amtafute kaka yangu ambaye anaitwa Rajabu Halfani Mrema, kwa sababu ni kiongozi wetu kwa upande wa Tumeni. Lakini mpaka sasa mimi nilicholipa ni kidogo. Kusumbuana, ile biashara ilikuwa ya mtu mmoja mmoja, hatimaye ikawa na Chakenge nzima. Sasa mimi naomba kwa heshima yako mheshimiwa, kama ameshindwa kutulipa wana Chakenge, tukaendelee kugawana viwanja na tulime wenyewe. Ombi langu.
Jamani, Mchakenge oi. Nani anaielewa historia nisimulie vizuri? Jamaa ana hoja lakini amefunga funga.
Mheshimiwa DC anachokisema ndugu yangu yule, mimi nakifahamu kidogo, inawezekana nikatoa mwanga.
Sawa.
Katika familia ni ndugu yangu. Sisi tuna familia, tuna eneo huko la babu yetu. Wakati mwaka kama 2022 hivi ilisemekana kuna bwana hapa anahitaji maeneo ya kununua.
Ya kununua. Sawa.
Mimi nikifahamu kwa jina la mchungaji au Masuti.
Mchungaji Masud.
Baadaye maeneo likapimwa, waliochaguliwa kusimamia kwenye familia, ikasemekana yule bwana amelipa kiasi cha shilingi milioni 3 katika hizo eka 26 kwa vipimo alivyovitoa yeye.
Si ndio eneo la kule?
Baadaye ikawa tunamfuatilia sana mpaka familia baadhi ya huyu mzee aliondoka hapa, ni babu yangu, aliniomba mimi nimsaidie kumtafuta bwana Masuti ili ajue hatima ya lile shamba. Nilipompigia bwana Masuti ikawa hapokei simu. Baadaye nikatumia tu ujanja nikamwambia kwamba eneo lile limeuzwa na pesa zako nimekabidhiwa mimi, naomba unione nikukabidhi pesa zako. Akanijibu, wewe ni nani? Nikamtajia. Kwa hiyo nitakukuta wapi? Nikamwambia hapana, mimi niko shamba, ukitaka uje huku. Wakati huo tukiambia serikali ya kijiji kuhusu huyu bwana, wanasema wanampigia simu sana, lakini hatoi majibu. Sasa basi nikawa nawauliza, hata mwenyekiti siku moja nishawahi kumuuliza, sasa huyu bwana amezuia ardhi za watu, hatufanyi maendeleo yote, na tukitaka kuuza mnasema kwamba mna hela za Masuti. Sasa huyu Masuti haonekani na wala halipi pesa, tunafanyaje hapa?
Sasa nimelikumbuka hili swala.